How many of you like high life? This is not high life music. This is the highest life music. The Zoe life. Our own is highest life music. Say highest life music. Eternal life is the highest life. Hallelujah. Ban, are we ready? Are we ready? Tobechukwu, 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 he has done it for me.
Ndugu mtazamaji wa Samluge Online TV, ni siku nyingine tena Bwana aliyoifanya. Tumekutana tena katika kipindi kizuri hiki cha malezi ya mtoto. Kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia frequency za 99.3 Samluge Online Radio, nikukaribishe na wewe. Siku ya leo mtazamaji, tunayo mada nzuri kabisa inayosema kanisa lina mchango gani kuhakikisha mtoto anafikia hatima bora. Kwa hiyo mtazamaji, endelea kutufuatilia kutoka moja kwa moja katika studio zetu, na siku ya leo pia tumetembelewa na mgeni ambaye atakuwa nasi kushiriki mada hii nzuri. Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba 0678900129. Kuna namba hapo zinapita, utaweza kutuma swali, ushauri, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Asante. Mtazamaji, tayari mgeni yuko hapa studio. Unaweza kuendelea kabisa kutufuatilia na hii mada ambayo nimekutambulisha inayosema kwamba kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia hatima bora ya maisha yake. Mgeni karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Ndio, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, za hapa studio ni salama kabisa.
Ni njema. Habari za familia? Ndio, karibu sana katika studio zetu za Samluge Online TV.
Asante sana, nashukuru.
Siku ya leo tunayo mada, lakini kabla hatujaenda kuiangalia mada, ni vizuri mtazamaji akakusikia unaitwa nani, majina yako, lakini pia hata kama tunapoendelea sasa na mada hii, tayari mtazamaji anajua ni nani anaongea, lakini wewe ni nani mpaka umefika katika studio zetu za Samluge. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Dalu Yuaja na mtumikia Mungu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kwa sasa niko Bethel Revival Temple chini ya mchungaji kiongozi ambaye ni Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Neema ya Mungu natumika katika eneo la watoto, na nimefurahi siku ya leo kuwa hapa katika studio hizi kuzungumzia mada ambayo iko mezani inayosema kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia hatima bora. Mungu awabariki sana, karibuni tujifunze pamoja.
Na mtazamaji, huyu ni mgeni wangu ambaye yupo katika studio hizi za Samluge Online TV kujadili mada nzuri inayosema kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia hatima yake. Kwa hiyo nikukaribishe mtazamaji uendelee kutufuatilia, lakini pia nawe msikilizaji unayesikiliza frequency za 99.3 Samluge Online Radio. Karibu sana na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nije nirudi kwako sasa, mtumishi wa Mungu Mwalimu Daru Yuaja. Unazungumziaje juu ya hii mada tulionayo hapa mezani siku ya leo? Wewe unazungumziaje, kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia katika hatima bora? Wewe kama unazungumziaje hili swala?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa mada hii nzuri siku ya leo.
Ndio.
Na mimi mchango wangu katika kuangalia kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia hatima bora, natazama kwa mapana sana jambo hili.
Ndio.
Na jambo moja ambalo naweza nikalisema ni kwamba kanisa linayo nafasi au lina mchango mkubwa sana, kwa sababu ili tuwe na mtoto aliye na hatima bora, yani mtoto aliyefika kwenye hatima bora, Lazima awe amejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu.
Ndio.
Sasa kama tuna huyu mtoto ambaye amejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu, basi atafikia kuwa na hatima bora. Na hiyo hatima bora maana yake kwa lugha rahisi imejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Sasa kanisa lina nafasi kubwa ya kuhakikisha linawekeza kwa mtoto, linawekeza msingi ulio bora, msingi wa neno la Mungu kwenye maisha ya mtoto ili aweze kufikia hatima bora. Yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza yakahusika au yakawa ni mchango wa huyu mtoto kufika kwenye hatima yake bora, lakini kanisa kama kanisa lina mchango mkubwa wa kuwekeza misingi ya neno la Mungu, misingi ya kumjua Mungu. Wawekeze neno kwa huyu mtoto ili baadaye tuwe na mtoto aliye na hatima bora na tuwe na kizazi ambacho kinamjua Mungu wa kweli, ambacho kina hofu na Mungu, kwa sababu kanisa liliwekeza kwenye msingi ulio bora ambao msingi huo ni neno la Mungu.
Sawa, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Daru Yuaja. Labda sasa ni kurudisha hapo mwanzo katika ulipokuwa ukijitambulisha kwamba unatumika chini ya Baba Askofu Daktari Barnabas Mtokambali na uko pale kanisa la TAG Bethel. Labda kwa upande wako pale kanisani mnafundishaje watoto? Mnafundishaje? Je, kuna ibada za watoto au watoto mnawachanganya kwenye ibada za watu wazima? Hii ikoje hapo kanisani kwenu?
Okay, nashukuru sana. Kwanza umezungumzia eneo la ibada za watoto au namna ambavyo tunafundisha hawa watoto pale kanisani.
Ndio. Ndio.
Mimi naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza mchungaji kiongozi ambaye ni Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali kwa namna bora ambayo amehakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama ya kujifunza neno la Mungu pale kanisani. Kwa kweli ninampongeza kwa sababu miundombinu imekaa vizuri, watoto wana mahali mazuri kabisa pa kuabudia, wana makanisa yao mazuri kabisa ya kuabudia, lakini pia wana wachungaji wazuri kabisa ambao wanawafundisha neno la Mungu.
Ndio.
Na tuna walimu wengi sana zaidi ya 67 walimu wako pale kwa ajili ya kuhakikisha tu watoto wanahudumiwa ipasavyo na wanafundishwa neno la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo pale sisi tuna ibada za watoto, tuna ibada tatu za watoto, lakini tuna makanisa 12 ya watoto.
Ndio.
Hapo hayo makanisa 12 tumeyaweka katika mgawanyo wa umri. Kwa neema ya Mungu tumewaweka watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 2. Tuna kanisa zuri sana linaitwa kanisa la Esther 1. Alafu tuna miaka mingine, kanisa jingine la miaka 3 mpaka 5. Hii inaitwa Esther 2. Hili ni kanisa zuri sana la watoto wa miaka 3 mpaka 5. Lakini pia tuna kanisa jingine ambalo linaitwa kanisa la Nehemia. Hili ni kanisa ambalo lina watoto wa miaka 6 mpaka 9. Ni kanisa zuri sana na lina walimu wazuri sana. Lakini tuna kanisa jingine ambalo ni kanisa la watoto linaitwa kanisa la Musa. Hili kanisa la Musa lina watoto wa kuanzia umri wa miaka 10 mpaka 13. Kwa hiyo utaweza kuona huo mgawanyo wa hayo madarasa na huo umri kwamba tunalenga nini. Kwa kweli mchungaji kiongozi kwa maono makubwa haya naendelea kumpongeza na kumshukuru sana kwa sababu amekusudia watoto wagawiwe kwenye huo umri wao ili waweze kujifunza kwa usahihi na waweze kufikiwa kulingana na huo umri wao. Kwa hiyo ukija pale kanisani kuna mgawanyo huo, lakini pia tuna hizo ibada tatu kama ambavyo nimesema. Tuna ibada ya kwanza ambayo inaanza saa 12 kamili. Saa 12 kamili mpaka saa 3 kamili tunakuwa na ibada ya kwanza kulingana na mgawanyo ambao nimeusema wa miaka 0 mpaka hiyo miaka 13. Na ibada nyingine ya pili inaanza kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 kwa umri huo huo ambao nimeusema. Na ibada ya tatu inaanza saa 5 mpaka saa 7:30 kwa mgawanyo kama ambavyo nimesema. Lakini haitoshi hiyo, tunafundisha kwa lugha ya Kiswahili. Pia tuna kanisa la kimataifa International Church ambayo ina mgawanyo wa miaka 0 Mpaka miaka 5. Hilo ni International Church ya kanisa la kwanza. Lakini kanisa la pili la International Church hiyo ni miaka 6 mpaka 13. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani maono ya mchungaji wetu kiongozi ambaye ni Askofu Dr. Barnabas Mtokambali yalivyo makubwa katika eneo hili la kuhakikisha hawa watoto wanajengwa kwenye msingi imara wa kumjua Mungu vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ni hivyo kwa kifupi, ibada zetu ziko hivyo.
Online TV, tupo katika kipindi kizuri cha malezi ya mtoto, lakini siku ya leo tunazungumzia namna gani kanisa lina mchango kuhakikisha mtoto anafikia katika hatima yake nzuri. Kwa hiyo unaweza ukatuma messages zako kupitia namba 0678900129. Unaweza ukamuuliza mgeni wangu niliye naye hapa studio maswali ambayo yanahusiana na mada tulionayo mezani. Lakini pia wewe ambaye unaisikiliza frequency ya redio ya 99.3 Samluge Online Radio, endelea kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Mwalimu Dalu Yuaja,
Naam.
natamani kukuuliza swali hili, maana umeelezea vizuri sana namna ambavyo mnafanya ibada pale kanisani kwenu, kanisa la TAG Betheli Morogoro.
Naam.
Labda wewe kama wewe na huduma hii ambayo ipo hapo kanisani kwenu, mna mpango gani kuwafikia watoto wengine walioko mitaani na mikakati ikoje labda hapo kanisani kwenu? Mikakati ikoje ya kuwafikia watoto wengine walioko mitaani ili kuwasaidia na wao angalau kufikia katika hatima zao bora? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa namna ambavyo maono ya mchungaji wetu kiongozi Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali ya kuhakikisha watoto si tu wanahudumiwa wale wa kanisani, bali hata kuwafikia wale wa nje. Kwanza niongeze hapo kitu kimoja ambacho nilikiacha hapo nyuma. Tuna ibada pia za katikati ambazo tunafanya siku ya Jumatano. Kuna ibada ambayo inafanyika siku ya Jumatano, ibada ya watoto kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Hii ni ibada nzuri sana, nzuri sana ambayo tunaifanya pale kanisani ili kuhakikisha watoto nao wanapata fursa siku ya Jumatano ya kujifunza neno la Mungu kama watu wazima ambavyo wanakutana ibadani na kujifunza neno la Mungu. Lakini pia si hivyo tu, siku ya Jumapili tunazo shemasi za watoto. Jumapili na Jumamosi tunafanya shemasi za watoto ambazo mpaka sasa tuna shemasi 34 kati ya nyingi ambazo tuko nazo pale Morogoro. Kwa hiyo katika sasa nirudi kwenye hiyo swali lako la kwamba tuna mikakati gani sasa ya kuhakikisha hawa watoto wanafikiwa hata wale wa nje. Mimi naendelea kumshukuru sana na kumpongeza mchungaji wetu kiongozi kwa sababu amekuwa na maono makubwa katika kuhakikisha hawa watoto wa nje pia na wao wanafikiwa. Jambo la kwanza, tunatumia radio Zoe 102.7 iko pale Morogoro na inasikika kote kote hapa Tanzania. Hiyo radio tunaitumia kutangaza Injili ya Yesu Kristo. Tuna vipindi maalum vya watoto, na sisi pale Betheli, sisi kama watoto tunatumia mara mbili kwa mwezi. Tuna vipindi viwili kwa mwezi siku za Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Tunaenda studio na kusema habari za Yesu Kristo. Tuna vipindi maalum kabisa kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, ni kwa namna gani tunaweza tukawafikia hata watoto wengine ambao wako nje ya kanisa letu la Bethel. Lakini pia tunawafikia watoto kila Jumamosi kwenye viwanja vya shule za msingi, tunazunguka tukiwafundisha neno la Mungu kupitia vile viwanja vya michezo vya shule. Tunakuwa na michezo mbalimbali kila Jumamosi, tunafika huko na kuwahudumia kwa njia hiyo ya michezo na kuwashirikisha habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo tumeendelea kujipanga na kuhakikisha tunawafikia hao watoto wa nje ya kanisa. Lakini pia si hivyo tu, Bado mchungaji wetu kiongozi amekuwa na maono, tuna sinema pale kanisani.
Sawa.
Kwa hiyo ile sinema tunaitumia kwenda mitaani na kuonyesha labda movie ya maisha ya Yesu, safari ya msafiri na nyinginezo nyingi ambazo zinaweza zikawa zinawavuta watoto lakini pia hata watu wazima. Kwa hiyo hiyo sinema tunaitumia kwa ajili ya kuwafikia watoto wa mitaani ili kuwashirikisha habari za Yesu na kuwavuta ndani ili waweze kusikia neno la Mungu, waweze kujengwa kwenye msingi wa kumjua Mungu. Unaweza ukapata picha namna gani mchungaji huyu amekuwa na maono makubwa katika eneo hili la watoto. Lakini kama haitoshi, kanisa pia la Bethel chini ya uongozi wa mchungaji Askofu Dr. Mtokambali pamoja na mama, kanisa lina kituo cha watoto yatima, ambapo hicho kituo kinahusika na watoto ili kuhakikisha jamii inaguswa na wale watoto wote ambao hawana wazazi wanalelewa kwenye hicho kituo. Ni namna moja ambavyo unaweza ukaona kanisa linagusa jamii pia kwa njia hiyo ya kuwahudumia hawa watoto yatima. Lakini pia eneo jingine ni eneo la shule. Hii yote ni namna ya kuonyesha kanisa la mtoto na maono yalivyo makubwa chini ya uongozi wa mchungaji kiongozi. Tuna shule ya watoto, tuna nursery school ambayo ipo kwenye uzio wa kanisa, lakini pia tuna shule ambayo inaitwa Uzima Pre and Primary, Uzima Academy. Inapatikana Morogoro pale Mkundi Shell. Hii ni shule ya kanisa na inachukua watoto kuanzia wa nursery school mpaka darasa la 7. Sasa hii yote ni kwa ajili ya kuifikia jamii na kuwahudumia. Hapo shuleni watapewa elimu nzuri ya kitaaluma, lakini pia watafikiwa kwa injili ya Yesu Kristo kupitia shule. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani haya maono ya mchungaji wetu yalivyo makubwa kiasi gani kuhakikisha mtoto anafikiwa kila kona na kila eneo. Lakini pia ukitaka ya mwisho sasa. Ya mwisho ni kwamba tuna kwenye manispaa ya Morogoro. Manispaa ya Morogoro tuna shule 121 katika manispaa nzima ya Morogoro. Na sisi kama Bethel tumeshawafikia, tumefikia shule 66 mpaka hivi sasa tunaenda kwenye vipindi vya dini kuwafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo hiyo yote ni kuhakikisha hata mtoto akija kanisani anafikiwa kwa injili ya Yesu Kristo. Lakini hata akiwa shuleni bado tutamfata na kumfundisha, tutamfikia kwa injili ya Yesu Kristo. Hata kwenye vituo vya watoto yatima tuna kituo, tutamfikia kwa injili ya Yesu Kristo. Lakini bado kuna shule ya Uzima Academy, bado nayo tutamfikia kwa injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni namna tu ya maono ambayo Mungu amempa mchungaji wetu kuhakikisha watoto wanafikiwa na wanahudumiwa na wanajengwa katika misingi iliyo bora. Na hii mada ni nzuri, nimeipenda kwa sababu inazungumzia kanisa. Kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha huyu mtoto anafikia kwenye hatima bora. Kwa hiyo unaweza ukaona kanisa la Bethel ni kielelezo kizuri kabisa katika kuhakikisha watoto wanafikiwa kwenye kila eneo na kufikia hatima zao.
Nikushukuru sana Mwalimu Daru Yuaja kwa maelezo hayo mazuri na namna ambavyo kanisa la TAG Bethel linaonyesha mikakati ya namna ya kuwafikia watoto wengine walioko mtaani.
Asante sana.
Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki, lakini pia endeleeni kufanya hivyo, maana mnafanya vitu vizuri sana na Mungu anafurahia jambo hilo linapoendelea kufanyika. Ndugu mtazamaji, hii ni Samluge Online TV, lakini pia tunasikika katika frequency za 99.3 Samluge Online Radio. Niendelee kukukaribisha mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kipindi hiki kizuri cha malezi ya mtoto. Lakini pia siku ya leo tunazungumzia mada iliyoko mezani, nasema kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia hatima bora. Na kwa sababu tunaendelea, nirudi tena kwako mwalimu. Natamani kukuuliza swali hili kwamba tunafahamu kwamba wamama ambao ni wajawazito wana wale watoto ndani yao. Je, kama nyinyi kanisa la TAG pale Betheli, hawa mama wajawazito mmeweka mikakati gani ili angalau kuwafikia na kuwafundisha Kila ambacho walichokibeba ndani yao, maana wale ni watoto. Sasa ninyi kama kanisa, hilo jambo kwenu mmeliweka vipi?
Asante sana.
Ndio.
Katika kuangalia jambo hili la wamama wajawazito, ni kweli wamebeba watoto, na tunamshukuru sana Mungu kwa maono ya mchungaji wetu kiongozi pamoja na mama. Kuna mambo matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza, kuna mpango maalum kwa ajili ya kuomba na hawa wazazi ambao ni wajawazito. Tunakutana nao, halafu tunaomba pamoja, tunapanga siku maalum, tunaomba pamoja kwa ajili ya ule ujauzito, kwa ajili ya yule mtoto, tunaomba maombi maalum kwa ajili ya hao wajawazito wote tukishawatambua. Lakini jambo la pili tunaita semina. Tunakuwa na semina maalum kwa ajili ya hawa wajawazito, kuwapa semina elekezi ya mambo ya kiroho, lakini pia kuna semina elekezi kwa ajili ya mambo tu ya kiafya ya uzazi. Na hapo wanaitwa wataalamu wa afya, wataalamu wa kina mama, wanaongea nao wale wa mama wajawazito, kwa sababu moja tumekwisha kuomba nao, lakini tunaandaa hiyo semina, alafu hao wataalamu wanazungumza na akina mama. Lakini pia baada ya hapo tunatoa mafundisho maalum kwa ajili ya namna gani yule mama anaweza akazungumza na mtoto wake akiwa tumboni, anaweza akaongea naye huyo mtoto akiwa tumboni na mambo kama hayo, ili mtoto naye aendelee kujisikia vizuri, kwa sababu mtoto akiwa tumboni naye ni mtu kama watu wengine. Lakini pia jambo la tatu, tunakuwa na baada ya mama kujifungua, tunakuwa na hii tunaita kuweka wakfu mtoto. Tunakuwa na ibada maalum ya kuweka wakfu mtoto. Sasa hii ibada maanake huyu mama unaweza kuona tangu akiwa mjamzito, kwanza amefundishwa mwenyewe, lakini pia amekutana na wataalamu wa afya pale pale kanisani, tumeandaa hiyo semina. Lakini baada ya hapo akishajifungua yule mtoto anawekwa wakfu tayari kwa ajili ya kumwambia Mungu, huyu mtoto tunaomba utusaidie kwenye malezi ili akue vizuri katika njia zako na katika mtazamo huo wa kimungu, na hata aweze kufikia hiyo hatima yake. Kwa hiyo mambo hayo matatu ndio tunayoyaangalia katika kumsaidia yule mtoto na huyu mama mjamzito. Na uzuri ni kwamba kwenye mama mjamzito haji mama tu peke yake, bali wanakuja mama pamoja na baba, wote wawili wanakuja ili waweze kupata hiyo semina maalum, lakini pia kufanya maombi hayo maalum kwa ajili ya hao wajawazito.
Mungu akubariki sana Mwalimu Dalu kwa maelezo hayo.
Naam.
Nirudi kwake mtazamaji, nafikiri sasa unaanza kupata vitu na wamama wajawazito tayari sasa amekwisha kupokea namna ambavyo ili kanisa la TAG Betheli ni sehemu ya mfano wa makanisa, na kwa sababu tunazungumzia mada yetu iliyoko mezani kwamba kanisa lina mchango gani katika kuhakikisha mtoto anafikia katika hatima bora, na hapa tunaliangalia kanisa la TAG Betheli pale kwa mchungaji na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, namna ambavyo wanafanya ibada zao za watoto, lakini namna ambavyo wanasaidia watoto wengine walioko nje ya pale kanisani. Na mtazamaji, sasa tupate break kutoka studio. Tukirudi tutakuja kuendelea kusoma meseji zako, jumbe ambazo umezituma kupitia namba ya simu 0678900129. Ziko namba hapo zinapita, unaweza ukaandika ujumbe wowote na sisi hapa studio tutakuwa tunausoma. Tupate break kutoka studio, tukirudi tutakuja kuendelea na kusoma message na kumalizia baadhi ya maswali ambayo tutakuwa nayo hapa studio. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana.
Ndugu wapendwa, mimi naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God na mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania, yani CPCT. Naitakia nchi yetu ya Tanzania amani, utulivu, baraka na mafanikio tele. Amen.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya kutoka kupokea break kutoka studio.
Rudi tena mtazamaji, wewe ambaye ndio umejiunga na sisi kwa upande wa redio 99.3 Samluge Online Radio, na wewe ambaye mtazamaji wetu unayetufuatilia, cha msingi usiache kucomment, kusubscribe, kulike na kushare page yetu hii ya Samluge Online TV. Nirudi kwako sasa, mtumishi wa Mungu na mwalimu wetu na mwezeshaji. Najua katika haya mambo Mungu amekupa neema, umebobea sana katika eneo hili la watoto. Nirudi kwako sasa kukuuliza swali hili. Hapo awali ulizungumza hapo kanisani kwenu mna classes na yale madarasa kulingana na umri. Sasa hawa watoto kutokea miaka 13 wanapofikisha ukomo wa miaka 13, mnafanya nini? Mnawafanyia nini hawa watoto? Karibu sana.
Asante sana kwa swali zuri. Ni kwamba kanisa limeweka utaratibu mzuri sana. Kanisa lina utaratibu mzuri sana ambao watoto wa katika idara ya mtoto wanahudumiwa kuanzia miaka 0 mpaka 13. Alafu baada ya hapo kuanzia miaka 14 mpaka 21 watakabidhiwa kwenye kanisa jingine ambalo linaitwa Victory Church. Hii Victory Church ni kanisa la washindi miaka 14 mpaka 21. Na hapo hawa wana kanisa lao maalum katika umri huo, lakini pia hawa wana mchungaji maalum. Kwa hiyo sasa mtoto akishafikisha miaka 14 kwa utaratibu wa kanisa letu tutaandaa semina maalum kwa ajili ya kuwaaga wale watoto na kuwakabidhi sasa kwenye kanisa la Victory Church miaka 14 mpaka 21. Sasa hapo baada ya hapo kunakuwa kuna hizo semina nzuri ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya wale watoto, kuna mafunzo maalum na sherehe za kuwaaga na kuwakabidhi kwenye kanisa husika sasa, ili waweze kulelewa vizuri tena kulingana na huo umri wa miaka 14 mpaka 21.
Aha. Mungu akubariki sana. Huo utaratibu mimi nimeupenda. Na kwa sababu mtazamaji anayetufuatilia na kuna wengine wazazi wako Morogoro. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo wanavipata, lakini pia na najua hiki unachokizungumzia hapa ni kweli na amini. Sasa labda kwako sasa unatoa wito gani kwa wazazi na walezi juu ya hili eneo ambalo tunalizungumzia siku ya leo? Wewe kama wewe unatoa wito gani kwa wazazi na walezi? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Wito wangu mimi kwanza kabisa na natumia nafasi hii kumshukuru tena mchungaji kiongozi pamoja na mama maua mazuri ya baba Gladmary Mtokambali kwa namna ambavyo wameendelea kuona kuwa na maono katika idara na kanisa la mtoto. Sasa kwanza ni washukuru na kuwapongeza sana sana kwa namna ambavyo maono yao katika idara ya mtoto yameendelea kuwa thabiti na tumeona matokeo makubwa sana. Na hawa watu ni watu wa muhimu sana, watu wa muhimu sana sana katika eneo hili la watoto. Wameendelea kuhakikisha na kuona kwamba huyu mtoto asiachwe, ajengwe kwenye msingi ulio bora, msingi ulio imara, ili tuwe kwanza na jamii nzuri, tuwe na kanisa imara, na hata baadaye tuwe na kizazi kilicho kizuri na imara kinachomjua Mungu. Sasa ni washukuru pia wazazi na walezi ambao wamewaleta watoto pale kanisani, wanamwabudu Mungu pale katika kanisa la Bethel, na nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Nawashukuru kwa niaba ya mchungaji kiongozi, wazazi wote ambao mmewaleta watoto katika kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Bethel Revival Temple hapa Mwembe Songo, Morogoro. Mungu awabariki sana wazazi, Mungu awabariki sana walezi. Lakini pia ninawakaribisha wazazi ambao mna watoto katika manispaa hii ya Morogoro, muwalete hao watoto katika kanisa zuri la hapa Morogoro, hapa Mwembe Songo BRT. Mungu yuko hapa, Mungu anahudumia watoto hapa Betheli, na kuna utaratibu mzuri kama ambavyo hapo awali nimeweza kusema, chini ya maono ya mchungaji wetu kiongozi na Askofu Dr. Barnabas Mtokambali. Hautajutia kuwaleta watoto hapa kanisani. Kuna mazingira mazuri, kuna mafundisho mazuri ya kuwajenga watoto kiroho, ya kuwajenga watoto kimwili na mambo mengi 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 sana. Kwa kweli ninawakaribisha sana sana, na sisi Bethel tunapenda watoto, sisi Bethel Tunajali watoto, sisi Bethel tunawathamini watoto. Chini ya mchungaji kiongozi Dr. Barnabas Mtokambali, hautajutia. Walete watoto wako na Mungu akubariki sana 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 katika jina la Yesu. Amen.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Nashukuru Amen.
Daru Yuwaja. Kwa kuitika wito kuja hapa kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kujadili hiki ambacho tulikuwa nacho hapa studio. Lakini pia nimshukuru mtazamaji wewe ambaye umeacha kazi zako na kuitegea sikio 99.3 Samluge Online Radio. Lakini pia na wewe mtazamaji, wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Nyuma ya kamera aliyekuwa anatuchukulia matukio siku ya leo anaitwa Pasco Ibrahimu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana mtumishi wa Mungu kutuweka mbashara kabisa, tunaonekana mbashara na watu wanaendelea kutufuatilia. Lakini pia jambo jingine ambalo nitamani kuzungumza kwako mtazamaji, wewe ni mtu wa muhimu sana. Kumbuka hiki kipindi kinakuja kwako kila Jumamosi kuanzia majira ya saa 10, saa 11 kamili za jioni mpaka saa 12 kamili za jioni. Kila Jumamosi kipindi hiki kinakuwa kiko mbashara kabisa kutokea hapa katika ofisi zetu za Samluge Online TV. Lakini pia kipindi hiki kinadhaminiwa na chuo cha Lake Victoria Bible College kilichoko pale Mwanza Ibungilo, maeneo ya Ilemela. Na hiki chuo kizuri cha Biblia kilichoko chini ya kanisa la TAG. Chuo ni kizuri, kinatoa kozi mbalimbali, kozi za huduma ya kichungaji na kozi ya huduma ya mtoto, kwa maana ya kwamba walimu wa watoto. Kwa ni kuombe sana mtazamaji, endelea kutufuatilia kila Jumamosi ifikapo saa 11 kamili za jioni mpaka saa 12 kamili za jioni. Langu jina ninaitwa Simon Mayala, ndiyo mtangazaji wako wa siku ya leo katika kipindi kizuri hiki cha malezi ya mtoto. Nikutakie utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa studio, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Asante sana, asante sana, asante sana.